Ni Askofu Method Kilaini. Nilikuwa nasaidia hapa kama msaidizi hapa Bukoba na sasa nimestaafu. Nimestaafu utawala, lakini huduma bado naendelea. Kweli ilikuwa mshtuko, ingawa tulijua kwamba alikuwa mgonjwa. Hivyo hiyo ilisaidia kidogo, kwa sababu alikuwa amekuwa mgonjwa kwa muda, alipata kiharusi ni zaidi ya mwaka mmoja. Hivyo sio kwamba ilikuwa kitu kipya kabisa, lakini hata hivyo tulishtuka. Tulikuwa bado kila mara na tumaini kwamba atapona. Utume wake ni mzuri. Kwanza tu kijana mwenyewe. Bahati nzuri namfahamu kwa sababu nilimfundisha kidato cha pili kule Rubya Seminari. Darasa lao lilikuwa na akili sana, lakini yeye na mwenzake alikuwa anaitwa Gosbert Bya Mungu ndio alikuwa wa kwanza, kila wa kwanza wa pili. Alafu nikamfundisha tena falsafa kule Ntungamo. Nikamfundisha historia ya kanisa. Na pale vile vile alikuwa ndio wanaongoza katika darasa zima. Hivyo kwa namna hiyo nilimfahamu binafsi, sio kwamba tu ya kuambiwa. Natoka hapo, hata alipotoka pale akaenda akasoma Roma. Akasomea wote wawili wakaenda wakasomea Roma na wakarudi hapo wakapata upadisho mwaka 86. Lakini Roma walikuwa wamemwona. Akili alikuwa nazo nyingi sana ya kutosha, uelewa ulikuwa mkubwa na utaua, yani maadili na namna ya kufanya. Ni mtu ambaye kana huyu anaweza kufanya kazi nzuri sana kwa ajili ya Baba Mtakatifu. Unajua, unapokuwa na vijana wanachagua wale vijana wazuri watakao ambao Baba Mtakatifu atawatuma yeye mwenyewe, maana wanafanya huduma za kimataifa. Hivyo toka mwanzo walimuona kwamba huyu ni kijana ambaye anaweza kufanya kazi hiyo, na kwa kweli wakamchukua wakampa, kapeleka